Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni miongoni mwa majeshi sita bora duniani.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Ubora unaangaliwa kwa vitu vingi, kwa zana za kisasa tulizo nazo.
Onda uoge, wache mchezo.
Tanzania yaionya Marekani na Israel kuacha mara moja kuishambulia Iran, vinginevyo itatuma jeshi lake kwenda kuisaidia Iran.
Acheni kutuma hizo vitisho zenye mnatuma huko bana, na mnajua ninaongelelea wapi, kwa sababu hata naogopa kuwataja. Acheni hiyo mchezo. Hiyo distance ya kutoka tu pale mpaka hapa hivi ni kama kurusha jiwe kwa jirani hivi. Unadhania tu wakirusha tu kama missile kamoja tu hivi, mnadhania tuko wapi? Na mnajua US iko na base zao huku hivi. Si watajua tu wao mko na mdomo na hao watu ni hao ndio tuna target. Wanarusha tu hivi and we are cooked. We are completely cooked. Tuendeleeni na vita zenye tunajua watu wenye tunaweza kanyaga. Watu wenye hatuwezi kanyaga mnatafuta vita huko hivyo, tufanye aje? Tufanye aje? Kama sisi wenyewe tear gas ya kwetu haituwezi, sisi wenyewe tear gas ya kwetu haituwezi. Unadhani sasa wale tutawaanzia wapi? Ha? Kale kalori ketu kamaji haituwezi, sisi wenyewe tuko hapa haituwezi. Muache kurusha vitisho mahali haifai. Hatunanga hiyo uwezo zaidi hivyo venye mnafikirianga tuko na hiyo uwezo. Tuendelee kukanyaga watu wenye tunaweza kanyaga. Watu wenye hatuwezani na wao tuachane na wao juu watatumaliza. We will be done. And then Tanzania will take control huku hivi because ya mdomo yetu. Watatumaliza. Tutulieni, bado kuna watu wenye tunaweza kanyaga, tuendelee kukanyaga hao. Mi hamtaniweka in danger.
Wewe serikali mnachokoza, mnachokoza Iran. Na backup tuko nayo huku ni ya comment section. Majembe na mbavu destroyer. Wachokozeni kabisa. Nyinyi endeleeni kuchokoza. Nyinyi mjue tu kuna mahali umeona ati kuna Muisraeli amevunjwa mbavu. Hakuna, si ndio? Kuna mahali umeona majembe Iran, si ndio? Sasa nyinyi mumeza kiburi juu mko na mumeza kiburi juu ati majembe challenge, challenge, mtapigwa kombora moja, missile moja hivi, Nairobi yote plus na Uthiru, Nairobi na Uthiru zote zimeisha, na Syokimau. Endeleeni na hiyo mchezo yenu juu ati mko na majembe, ati na weka mawe we.
Kama chali yako ni goon, mwambie aanze zoezi, tunamhitaji. In case Iran wakitaka challenge, magoons ndio watakuwa frontline.
God have mercy upon
Wakifuatwa na wanasiasa na karao. Sisi wananchi juu ni wanyonge, tutabaki nyuma tukiwaombea. Na kina Ng'ang'a, Awor, Ezekiel, yetu ni maombi. Mungu awasaidie.
Donald Trump. Class rep wetu pia anatumia power vibaya. Class rep pia wetu huku jamani. Anatuwekea class saa 2 na kuna mvua. Donald Trump, coordinates ni 44 degrees west na 46 degrees east Kenya. Donald Trump.
Lakini my Kenyan people, niwaulize shida yenu hukuwa gani nyinyi? Eh? Sasa hii Wakenya wanasema kwani Irani imesahau kuna airbase ya US Kenya? Mnataka missiles zitumwe huku Manongwe nyinyi, si ndio? Eh? Mnataka missiles zikuje huku Manongwe nyinyi, alafu mpate nini? Eh? Wakenya mko tu, yaani vita yote mnataka kuingilia. Online, vita za ground, vita international mnataka kuingilia. Kenya mnasikia vibaya mkikosa ati watume missile. Ati kwani Iran wamesahau kuna airbase moja? Missile zikianza kuanguka, mimi napotea mtu wangu. Sema kupotea. Hiyo mtaingia ndani peke yenu.
Na mtu mahali asikuwa anafikiria ati vita ya Iran, Israel na USA ati ita affect unga huku Kenya. Bei ya unga ibaki tu vile ilikuwa. Mtu asiwe na mawazo ati kwa sababu kuna vita huko Irani, Israel na US wanatupiana makombora, ati sasa ati itagusa unga. Hiyo mawazo kama ilikuwa itolewe na ifutiliwe mbali. Hakuna mahali vita ya Iran na Israel na USA inakutana na unga. Unga si mahindi inatoka Kitale hapa? Si tunasiaga unga tu hapa kwa matinga hapa Kenya. So mtu aseme ati because of global Bei ya unga itaongezeka na shilingi 20 juu. Hiyo itakuwa sasa ni ukandamizi. So kama kulikuwa na hiyo mawazo, mwambie hiyo mtu na hiyo watu wenye wanapanga na hiyo kamati kwamba hakuna mahali vita ya Iran, USA na Israel inakutana na unga. There is no any relationship whatsoever kati ya hiyo vita na unga ya Kenya hapa. So unga hiyo ibaki hivyo hivyo. Mambo ya kusema ati the commodities will skyrocket, the price of commodities will skyrocket because there is war. Huyo war inakutana wapi na unga ya Kenya hapa? Inakutana wapi na unga? Muongelee mambo mengine lakini si unga. Unajua kuna hiyo tunaweza kusubaa na mtu unasikia ati imeaffect unga. Kwani wewe mkae macho hapo. Unga ibaki hivyo tu. Unaona, saa hii chimboka iko inameamea kwa vile mvua imenyesha hivi chimboka inameamea na masarati sarati itaanza kumeamea kwa mashamba. So bei si gharama ya mboga hakuna kabisa. So unga na ikue tu namna hiyo namna hiyo. Na unajua saa hii msimu ugali ni tamu sana. Ugali ni tamu. Sio wale watu wa Kenya.
Wewe Kasongo, wewe Baba Charlene, wachana na sisi, wachana na sisi kabisa Wakenya. Usichokoze Iran, sijui nini, useme si lazima uongee, na kama utaongea toka uniambie sisi Wakenya hatujakutuma utuongelelee. Sijui maneno, sijui nani wanapigana, sijui wanafanya nini. Sisi hatujakutuma. We. Umeona venye Wakenya wanakuambia? Wakenya wamekuambia si lazima uongee. Yaani, I've gone to that post, bro. Post iko na comments over 30,000 and not even 99.9% wote wanakuuliza, sasa wewe unachokoza Iran. And I'm happy that the Islamic Republic of Iran ambassador amesema sisi Kenya tuko inconsequential, so hawezi tuuliza sisi, hata hatuwezi guzwa. Akasema sisi hatuna military base ya US, na akasema wale Wakenya ambao wako Iran atawasaidia watoke through the borders. Na wewe Kasongo unaenda kuchokoza, sijui unasema, I've watched the comments za Kenyans hapo, unacheka hadi ukufe. Watu wanamuuliza tear gas sasa itaenda. Sasa unachokoza tear gas huku, sisi tutafanya nini? Umeshindwa huku na wewe kazi yako ni kupiga United Opposition huku na tear gas. Kazi yako ni kuua Gen Z, hakuna kitu kingine na tear gas na risasi. Eh? Sasa hizo zitaenda kunini Iran. Sisi tuta ha, I've watched the videos. Tumeshindwa, umeshindwa hadi na bandits hapa, bandits. Bandits huku Kenya ambao wanatumia bunduki peke yao, hata hawana silaha zingine, ni bunduki peke yao. Sasa wewe unaenda kuchokoza na huko, wewe bu achana na sisi kabisa. Achana na. I've watched the videos of the attacks that are going on between Iran, USA and the Middle East and all the other countries that are involved. Bro, the military apparatus, the machines. Yeah? Can we? Can we? Kama kiatu president ndio anapinga kiatu na mkono ikirushwa hivi. Sasa wewe unaenda kuchokoza ni, nimeona I want you to go and I'll sample some of the comments here. I've seen some of the comments yenye statement yenye alitoa asubuhi. I want to read the statement. Ati Kenya strongly condemns the strikes on the UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iran, Oman, Kuwait, Jordan and Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalization of the conflict poses a grave threat to the international peace and security. At this defining and perilous moment in global history, long-standing multilateral institutions remain indispensable frameworks for the resolutions of the current crisis in the Middle East. Kenya calls for urgent multi-stakeholder engagement towards the de-escalation. Yo, wachana na we. Wachana na, umeona comments, penye comments mimi sijui mbona mnachukia rais wenyu. Huyu ndio mnasema atarudi aje? How? Eh? Lakini tuendelee kunyamaza venye tumenyamaza. Maneno mingi si lazima uongee. Wewe na kama talk on your behalf. We Kenyans are very peaceful. Sasa na mafuta ikipanda, economy ikiharibika, usianze kutuambia imeaffectiwa na hizo nchi. Wakati wa Uhuru ulisema mafuta wakati ilipanda na kila kitu, ukasema awache kudanganya Wakenya, ati ni nini zina affect, hizo vita za huko zina affect. Sasa sisi mafuta isipande, na ikipanda usijaribu kutuambia ikipanda, tunajua ni wewe unapandisha, you loot. Ukule hizo pesa. So don't you find another explanation. Mafuta isijaribu kupanda huku, economy isijaribu kuharibika.
Kenyan foreign policy at its lowest level under the leadership of President William Samoei Ruto. Here we go. Brother to RSF Commander Hemedti now uses Kenyan and Emirati passport numbers and ID.
Algomi Dagalo Musa Nayala, who leads the paramount arm of the RSF, the Rapid Support Forces in Sudan, was on 19th of February this year put on United States of America's sanction list under the Department of Treasury for leading the efforts to supply weapons to continue the war in Sudan. Apparently, his Kenyan passport number AK1586127. Mkenya mwenzetu, karibuni sana. You remember I aired to you about this concern, and William Ruto denied what Rigathi Gachagua said, that Kenya is indeed directly involved in the massacre in Sudan. Now you don't need any other proof. You can go and check the United States Department of Treasury under the United Nations sanction list. There is a guy by the name Algomi Dagalo who is a brother to Hemedti, the RSF commander who now uses Kenyan passport. We go ahead. The Kenyan Pipeline Company has officially been sold with an IPO projected to reach around 106 billion. And apparently, Ugandan government is now going to claim the second highest stake with two board seats in the organization. Rivatex, for your own information, the company that is based in Eldoret that usually was owned, I mean, which was before owned by Moi University, has now been leased for 21 years to an Indian businessman called Gagan Gupta, who is the founder of Arise IIP Enterprise. Very nice. I wanted to give you an update also on Galana Kulalu. It's actually a 35-year lease to Aldara Farm, that is United Arab Emirates. Over the weekend, President William Samoei Ruto said that he's going to support the golf sport. Kenyans, you need to dig into the details. Do you know who are the sponsors of the Kenya Open that was held at the Windsor Country Club? There are two sponsors. You know, they are Mosa Paint. And then there's a DP World. Do you know DP World? That is one of the largest logistical planning organization in the world that is based where? United Arab Emirates, which was previously headed by a guy who was mentioned in the Epstein file earlier this year. United Arab Emirates. A good number of you are aware of the largest carbon credit project in Kenya and in Africa. And apparently, there is an organization by the name Blue Carbon that is managing the largest carbon credit project in Kenya. Do you know who is the head of that? Ahmed Dalmook Al Maktoum of the royal family of the United Arab Emirates, an organization that was just only started 2 years ago with no experience of carbon credit management. They are in cahoots with NRT, the National Rangeland Trust, which is managing 39 conservancies in Kenya at the tune of 42,000 square kilometers of land. You see, Kenyans, when the likes of Rigathi Gachagua are seated here telling you this country was sold to the highest bid a long time ago, a good number of you are not believing. A good number of you are saying, you know, we hate two-term, you know, we don't like William Ruto. Our foreign policy is unrecognizable right now. For your own information, you can go and check. Rigathi Gachagua, I don't like his stand on politics, but he warned us that our government, we invited the RSF leadership to form a parallel government in Nairobi. William Ruto denied. Now, you can go and check the United States sanction list. We have a Kenyan there who goes by the passport name and the passport number AK1586127. We don't know how this passport was given, but this is not just anybody. This is the brother to the RSF commander. Kenyans, you are still seated there thinking that this country is being managed and it is in safe hands of your fellow Kenyan politicians. A lot is happening. A lot is being sold. If you are shocked by this, you need to watch out who is going to buy the largest stake in the Kenya Seed Company in the times to come. We know the name already, the GMO guy. But tutaambiwa, Kenya is a democratic country. Kenya, everybody has an open opinion. This is the country where bloggers with no knowledge about politics will be there to tell you two term. Social media influencers with zero understanding on what's happening are busy supporting William Samoei Ruto. That is it.
And you are blindly following them, cheering for them. And this is how you get distracted. You know, yesterday was SHA, today was Linda Ground, Linda Mwananchi. Tomorrow is the Vasha rally in Naivasha. And then the day after that, another scandal. Until they will keep you busy across the whole year. And the hullabaloo and the cycle continues. Kenyans, tumakinike sana.
Oh yes, hello guys. Jamani, Wanyake wameanza kuwaonya viongozi ati wawache kuchokoza Iran. Eh? Jamani, sisi vita zetu ni za tear gas na ile lori kubwa inabebanga maji ya papo. Eh? Sio ati mambo na missile. Jamani, jamani, viongozi wa Kenya, muachane na Iran kabisa, kwa sababu sisi vita zetu ni za online. Kitu kama ni matusi, mtuachie. Lakini jamani, muachane na Iran kabisa, kwa sababu nimeona wengine wanasema wakirusha missile wanajificha huko kwa affordable housing. Jameni, jameni, sisi tunajua tu maandamano. Mambo ya missile na bomu. Viongozi wa Kenya, jameni, Wanyake wamesema muachane na Iran kabisa. Hatutaki vita sisi. Kama ni kutishia Uganda na Tanzania, hapo ni sawa, kwa sababu hapo vita yetu tutatusiana hapo, tufanye maandamano, lakini ikifika ni missile, hapo hapana jameni. Hey, hey, Wanyake jameni, bure kabisa.
Guys, this war is getting out of hands. It's getting out of hands. It's starting to concern us. Us, motherland, how?
William Ruto, the president of Kenya.
Yeah, okay, president.
Warn Iran.
Warn who?
And say if any Kenyan dies in Jordan, Saudi Arabia, Qatar, and many more, Kenya will retaliate.
Retaliate? With what? A shoe? Motherland Kenya? No.
And Iran won't like the outcome. Kasongo, mbona wewe? Well, what do you guys think? Eh? Let me know.
Motherland Kenya. Motherland Kenya. No, Motherland Kenya. You are, do you see? Are you with us? Are you watching the same thing, or are we all viewing the same? Do you see that this thing started with three people, and now Iran is bombing everyone, and none of this is coming to motherland? How are you guys becoming the gateway to this? You retaliate what? Motherland Kenya, please, can we see you quickly? Please, someone close motherland, please. Can you guys close the gates? Mother, can we talk? Nobody. Can you just...